Mzunguko wa pili unakuja, wewe kama mshambuliaji umejipangaje? Kwa sababu tumeona kwamba kuna changamoto ni kubwa sana ya kupata nafasi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na mzunguko wa pili ni kujua kile nini mwalimu anataka. Nafasi ikitokea basi ukifanye, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya Yanga na tupo kwa ajili ya teamwork. So sio individual kwamba sipate nafasi basi nakuwa, lakini sisi tunataka timu yetu iweze kuchukua ubingwa wa ligi na FA msimu huu. Hayo ndo achievement ya mchezaji yoyote ambaye yupo katika timu kubwa. Mengine inshallah ni muda ukifika basi tutafanyia kazi.
Wakati uko Mbao ulikuwa miongoni mwa wachezaji muhimu sana, kwa umefunga magoli mengi sana, lakini baada ya kuja Yanga tumeona ile kasi yako ya ufungaji imepungua. Labda kitu gani ambacho kinasababisha kasi ile ya ufungaji imepungua?
Mimi sioni kama kuna kitu kimesababisha kasi ipungue, lakini muhimu ni mwalimu akikuamini bwana. Mwalimu akikuamini unaweza ukafanya kitu chochote. Ya mchezaji mwalimu akimwamini basi atafanya kitu chochote ambacho yeye anaona ni sahihi na kuweza kuisaidia timu.
Msimu uliopita ulikuwa miongoni mwa washambuliaji ambao walikuwa wanagombania kiatu cha dhahabu ingawa hawakufika magoli yale. Labda msimu huu sasa, mzunguko wa pili, umejipangaje kurudisha ile kasi yako?
Kwa sababu msimu uliopita mechi 9 za ligi sikucheza, lakini nilimaliza second top striker wa kwanza akiwa Kagere, lakini mzunguko wa pili naamini kila kitu kinawezekana kwa sababu wenzangu wameniacha magoli 3, so na uwezo wa kufanya hivyo na kufanya kile ambacho nataka kiwe. So muhimu ni kusubiria muda ukifika basi utafanya kile ambacho nataka kiwe inshallah.
Tumeona timu nyingi kubwa ikiwemo Yanga ikiamini sana washambuliaji kutoka nje ambao ndo wanakopa wanaanza pale. Kama Mtanzania, kama kijana, unaona hili liko vipi kwa washambuliaji wetu wa ndani, unaweza kuwaambia nini?
Muhimu ni kujua mchezaji nini anataka, kwa sababu wa nje anakuja hapa kwetu ili kuendeleza kile alichokuwa nacho, lakini na sisi wa hapa inabidi tutamani kwenda nje ili na sisi tukaendeleze kile cha kwetu. Kwa hiyo wanaokuja hapa sisi tunawapongeza, tunawa appreciate. Inabidi na sisi sasa tutoke hapa kwenda sehemu nyingine ile na kule tunakoenda basi wale wa kule na sisi watupongeze na watukubali vile vile.
Umetoka Mbao, timu ndogo, umekuja Yanga timu kubwa. Tutegemee nini kutoka Yanga, kutoka kwa Waziri Junior?
Muhimu ni wategemee mambo mazuri ikiwemo ushirikiano wetu kuweza kubeba ligi kuu na FA, alafu na mimi mwenyewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu na wish yani one day nicheze nje ya Tanzania.
Labda na mipango yako ya kucheza soka la kulipa ikoje?
Na mipango ipo, muhimu ni kusubiria tu wakati utafika.
Na labda katika wachezaji tumeona wachezaji wengi wanatoka nje wanakuja hapa ndani wanasajiliwa. Labda katika wachezaji ambao wametoka nje wamekuja kusajiliwa hapa ndani, mchezaji gani ambaye huwa anakuvutia?
Wachezaji wa kigeni, mchezaji ambaye ananivutia.
Wa kigeni. Yeah.
Wapo wengi, lakini naweza ni kumtaja Saido kwa sababu ndo mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye ana statistic kubwa kuliko mchezaji yoyote hapa katika ligi kuu Tanzania, kwa sababu amecheza timu kubwa tofauti na wachezaji wengi ambao wa nje walokuja hapa. So ni mtu ambaye ni brother nje ya mpira na tunapeana idea kadhaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali.
Na kwa upande wa wachezaji wa ndani, mchezaji gani ambaye unamkubali kwa wazao?
John Bocco. Yeah.